I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Majina yangu naitwa Mchungaji John Gatata, na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ninaendelea kumshukuru Bwana na amekuwa mwema kwangu, na hasa siku kama ya leo ambao tumeungana hapa pia kuja kumshukuru Mungu. Nataka kuwaletea ujumbe, sehemu ya tatu ya ujumbe, mwenendo wa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Mwenendo wa Mkristo, yaani Mkristo anafaa kuenenda kivipi? Maandiko, wacha tusome pale tulipoanzia, Wathesalonike wa kwanza 4, sura ya 4 mstari wa kwanza. Inasema, iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Unaona, Paulo anaanza kwa kunenea kanisa hili la Wathesalonike jinsi Mkristo anavyostahili kuenenda. Anasema jambo la kwanza, muenende katika Bwana kama mlivyompokea kwetu jinsi. Jambo la pili anasema na kuenenda, muenende ili kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Muenende katika Bwana na muenende ili kumpendeza Mungu. Mkristo na maisha ya Mkristo ni safari ambayo kila siku na kila saa unastahili kuishi kumpendeza Mungu. Mwimbaji akasema kila siku na kila saa umwaminifu ewe Bwana, na kama jinsi alivyo mwaminifu Bwana, vile vile na wewe uenende kila siku na kila saa katika njia ambayo itampendeza Mungu. Hiyo ndiyo safari ya Mkristo. Bwana asifiwe. So tumeona mambo kadhaa ya kwamba katika hiyo safari mtu anastahili kuwa hai, mtu anastahili kuwa amefunguliwa, mtu anastahili kuwa amekuwa, mtu anastahili kuwa huru na kadhalika, na tumeona hivyo. Baadaye tumeona ya kwamba hii safari ya Mkristo anastahili kuenenda katika mambo manne kulingana na Paulo alivyoelezea hapa. Na tukaona ya kwamba kuenenda kwa kwanza ni kuenenda katika utakatifu. Kila Mkristo anafaa kuenenda katika utakatifu. Na tukaangalia sana vile Paulo alinena dhidi ya dhambi ya usherati, ambayo ni moja ya ile ambayo imefanya watu wengi sana, na niwaambie hawatamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Dhambi hii yenye inafanyika masiri kwa siri siri, naye mwandishi wa Methali akasema mkate wa kuibiwa ni mtamu sana, bali anayeula haujui ndani yake kuna mauti. Na akauliza, inawezekanaje mtu, je, mtu anaweza kutembea akiwa miguu tupu, atembee juu ya makaa moto na akose kuungua? Sio rahisi. Kwa hivyo wewe ambao unatembea katika njia hiyo, hujue unatembelea makaa moto. Tukaona pia safari hii ya kuenenda, pia tunahitaji kuenenda katika upendo. Bwana asifiwe. Upendo. Upendo. Mungu ametuamuru tupendane. Inawezekanaje umpende Mungu ambaye hujaona? Unasikia tu aliumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe, hujakutana na Mungu? Ya? Mungu mwenyewe anauliza, unawezaje kunipenda mi Mungu kama ndugu yako ambaye mko na yeye au mpendi? So Mungu anasema kabla ya kupenda yeye, penda ndugu yako. Alafu anasema amri hii, penda adui yako. Bwana asifiwe sana. So hapo kuna kizungumkuti, kwa sababu kuna watu kabisa ndani ya mioyo yao wanasikia kusamehea watu waliowakosea ni vigumu sana. Lakini sasa utafanya nini? Kama unataka kuenda mbinguni, lazima usamehe. Hii watu umebebana nao siku nenda siku rudi, chukua tupa chini, enenda safari ukiwa huru, utamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anakosewa, hata sisi tunakosea Mungu zaidi ya vile tunakosewa. Vile tunamkosea Mungu tu. Kwanza usiku. Nasemaga tu siku moja usiku ikue mwangaza tu safari moja, wa uone tu vituko. Bwana asifiwe sana. I imagine ati Mungu anaonaga hizo vituko yote. Anaona tu. Bwana Yesu asifiwe. So kuenenda kwa tatu ni kuenenda katika uaminifu. Sasa nataka kuanzia hapo. Wathesalonike wa kwanza, tusome Wathesalonike wa kwanza 4, tuanzie mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Hii ni maandiko ambayo Paulo anaanza kwa kuambia hii watu ya kwamba mjitahidi sana kutulia. Mjitahidi sana. Naongea juu ya kutembea kwa uaminifu, honesty. Mjitahidi sana, anasema kutulia na kutenda shughuli zenu. Bwana asifiwe sana. Ya kizungu inasema and mind your own affairs. Inasema be quiet, aspire to live quietly and to mind your own affairs. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua hakuna kitu tunafanyaga dunia hii haiko kwa maandiko. Hii yote iko. Wewe unaambiwa ya kwamba tafadhali weka glue kwa mdomo yako and mind your own affairs. Why? Because kuna watu maisha yao Badala ya kushughulikia sana mambo yao, wanaishi kuchunguza maisha ya wengine. Paulo anasema, hey, jameni, why ishi tu, be quiet, aspire to live quietly. Shughulikia na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Wacha tusiwe watu wa kueneza habari ambazo hazina ukweli. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wanaeneza habari ambao ziko na ukweli. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 13, maandiko inasema, tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Bwana asifiwe sana. Hiyo maandiko inasema kuna watu tu kati yenu ambao watu hawa wamekuwa wavivu. Haendi shamba kwake, shamba imepotelewa. Lakini badala yake kuzunguka zunguka nyumba, yani badala hata ungeenda nyumba kwa nyumba uhubiri Yesu, unaenda nyumba kwa nyumba. Maandiko inasema kuwachongea na pia kudadisi. Kuna mtu mmoja nilisoma habari yake kitambo, ambaye alikuwa ni mwajiri na alikuwa na ng'ombe, na wakati ng'ombe zilikuwa zinapigwa ile alama, ile mark, najua ng'ombe zinachomagwa alama ya mtu, hata Wamasai wanachonga. Kukawa na ng'ombe ingine ambayo ilikuwa imekuja katikati ya ng'ombe zake, na ilipofika mwajiri yule ameajiriwa akaambia mwajiri, wacha tupige hii chapa ya hapa, hakuna mtu atajua. Bwana asifiwe sana. In other words, anamwambia wacha tukuibie hii, imejilete. Unajua vile aliyoambia hiyo mtu alifutwa kazi. Na mwajiri akasema hivi ya kwamba mtu ambaye anakuibia leo, kesho atakuibia tena na wewe. Yaani huyo mwenye ameiba ng'ombe akakuletea, kesho ataiba ng'ombe zako aende auze kwingine. It is the same case, wapendwa. Yule mtu anakuja kukuletea gossip, maneno ya wengine ambayo haina msingi, huyo mtu vile vile tu amelete ndiyo yako atapeleka. Inasema hao watu ni wachongezi na wadadisi. Wakati ule anakuongeleza, pia anafanya udadisi. Akitoka hapo wale atakutana nao. So ujue vile uliambiwa ya mwingine, yako ndivyo hivyo itaambianwa. Paulo anasema kuna watu tu wamekuwa wavivu, kazi yao ni kutafuta. Lakini sasa Paulo anatuambia kuna hii safari ya kuenenda, wapendwa, ambao twahitaji kuwa watu wanaonena ukweli. Habari ambao hauna ukweli yake wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ambayo unaona unasikia ikinenwa, wachana nayo. Najua hapo ni ngumu, maana kuna watu wanakulia hiyo. Bwana asifiwe. Lakini Paulo anasema hiyo ni hatari. Mithali 27:17 huwa inanena ya kwamba iron sharpens iron and one man sharpens another, ya kwamba chuma inanoa chuma ingine, inanoa chuma ingine, chuma hunoa chuma.
Ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Sasa hii ni kusema kuna mtu anaweza kunoa mwenzake awe bora, na kuna mwingine wa kumaliza. Kwa sababu wakati unanena habari za uongo juu ya dada yako, ndugu yako, hizo habari anapozipata zinamuua, zinamvunja sana, zinamvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Hii nataka niwaambie ni hivi ya kwamba kama vile kuna mtu wa butchery na pia kuna ule anaitwa daktari ambaye ni surgeon. Surgeon anakata nyama kuleta uhai ama kuzuia maafa, lakini mtu wa butchery anakata kuua. Kama Wakristo tunafaa kukata kuleta kwa uhai, kuokoa, sio kukata kuua. Bwana asifiwe sana. Kama dada au ndugu amepotea, mrejeshe kwa upendo. Why is it unaweza kwenda kuongea kule juu yake, ukiongezaga chumvi kidogo, pilipili kidogo, Unaonjaonja kidogo, unasikia bado, unatafuta kitu kingine uweke mpaka uhakikishe dada yako ama ndugu yako ameanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema tutembee katika honest, tusije tukasimama na habari ya uongo, kuchafulia watu wengine majina, kunena mambo ya watu. Kuna watu wataweza nena habari ya kwako ushangae, hata wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuta habari inanenwa ya kwako, wewe huna habari. Pia anasema pamoja na hiyo lazima tuwe honest kwa kazi zetu. Tujifunze ya kwamba katika kazi ile unayofanya kuwa honest. Kama umeajiriwa, kuwa honest. Kama umejiajiri, kuwa honest. Kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda. Kama ni biashara yako, wacha watu washuhudie. Najua hii ni ulimwengu ambao biashara ni huru, lakini kuna watu ambao wanatumia uongo katika biashara. Siwezi tumai ya kwamba nimekuja kununua viazi kwa dada pale sokoni, na ni dada ya kanisa, na debe yake ni ile imetobolewa huku chini. Yaani debe moja ni nusu ya debe, lakini imepangwa mpaka juu. Ukifika nyumbani sio debe moja. Na huko anasema no, Jumapili no hallelujah, no hallelujah. Bwana asifiwe sana. Let us be honest. Hata kwa ile kazi tunafanya huko nje, wacha watu waone ukweli. Wengine wakitoboa hizo debe yako usitoboe. Ha? Kama uko na butchery, mtu akinunua nyama wacha kumsukumia kengine kameoza hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati hiyo ni lugha ya kazi. Mtu ananunua nyama sasa, nikatia hapa. Amekatiwa, sijui ili oza imefichwa aje imewekwa hapo. Inaenda haribu supu, kila kitu. Mtu alikuwa sasa, hey, na hii nyama uliuziwa wapi? Sema si ilikuwa fresh. Kumbe uliwekewa kengine kameoza hapo. Let us be honest. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio safari ya Mkristo. Jiulize tu, in your day to day living, are you honest? Kweli wewe umwaminifu ama ni kupiga watu viraka tu? Bwana asifiwe sana. Mungu wa uzima awabariki sana. Na jambo lingine, katika safari hii, it is a walk of hope. Ni kuenenda katika tumaini. Wapendwa, hakuna kitu kibaya kama wakati mtu amepoteza Tumaini. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini ukisoma hiyo Timotheo 4 kuanzia mstari wa 13 hadi 18, ambapo hiyo ndio mwisho yake. Sasa unaona Paulo akielezea Wakristo juu ya tumaini, sio katika maisha hii ya ulimwengu huu, lakini maisha baada ya hapa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana anasema mufarijiane nyinyi wenyewe. Na hiyo ni andiko ambalo wakati mtu amekufa linasomwa, kwa sababu inaongea juu ya maisha ya baadaye. Wapendwa, kama Wakristo tulipookoka, tumeokoka tuwe Wakristo hapa duniani, lakini tumaini letu kubwa ni maisha baada ya hii maisha ya shida nyingi, ambayo ni maisha ya umilele. Bwana asifiwe. Kila mtu, tarajio yetu ni kwamba baada ya hii maisha tutaishi milele. Lakini nataka ujue hivi, wakati ambapo tuko saa hii kama kanisa, kile tunatarajia sana wakati huu ni ile tunaita rapture, kunyakuliwa kwa kanisa. Hiyo ndio kitu kubwa ambayo tunagojea. Maana hii miaka tuko sasa tunakaa anytime, wakati wowote. Maandiko inasema, utasoma tu, waliokufa ndio watakaotangulia kuenda kumlaki Yesu. Kumbuka rapture sio kuja kwa pili kwa Kristo. Yesu hatakuja, tunamlaki hewani. Na wale ambao watakuwa na hii mili, maandiko inasema hii mili itageuzwa, watakuwa nao na mili ingine, wataenda wakutane na wale wengine kule hewani, watakaa pale pale hewani. Pale hewani baada ya rapture kuna miaka 7 ya tribulation ambayo imegawanywa mara mbili, miaka 3.5, miaka 3.5. Lakini wakati huo dunia inapopitia tribulation, kanisa litakuwa sasa likiwa na Kristo, na pale juu mambo mawili yatatendeka. Jambo la kwanza, kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake. Bwana, hiyo ndio judgment ya Wakristo ambao Wakristo watapitia. Yaani ulifanya nini kwa nyumba ya Mungu? Kama hakuna kitu ulifanya, hautapata thawabu. Bwana asifiwe sana. Wale walifanya kazi ya Mungu wakiwa pale watavalishwa taji. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio mahali taji itatokea. Hapo ndio watu taji imewekwa tayari, taji. Wewe unaimba tu, taji haijawekewa watu ambao ni wa kuimba. Taji imewekewa watu ambao wanajua hiyo siku ikifika wataenda. Maandiko yanasema wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja anaenda, wengine wanabaki. Wengine watakuwa wakienda kusiaga unga, wengine anaenda, wengine wanabaki. Sasa sijui wewe utakuwa wa kubaki ama wa kuenda. Maana watu wengi wataamuka. So, hey, pastor sijamuona. Wengine wanasema, hey, nani sijamuona? Watu wanakimbia polisi kupiga ripoti. Tujaona Lucy wiki yote. Sema kila mtu amekuwa hapa. Kuna watu wengi sana wameenda, hatujui wapi. Ikifika hapo ujue umewa. Wewe ukifika polisi siku hiyo usikie ni wengi wameenda, ujue umewachwa. Ukimiss rapture kama Mkristo utaingia kwa tribulation. Wapendwa, tribulation si mambo tunasema ati ugonjwa wa COVID sio nini. Tribulation ni wakati ambapo watu watatafuta kifo na wakufi. Bwana asifiwe sana. That is why ni vizuri watu kujua timing. Maana watu wanapotezwa, wanaambiwa tuko tribulation, Yesu karibu akuja mara ya pili. Yesu hawezi kuja mara ya pili. Kwanza lazima anyakue kanisa. Tukae miaka 7 Gwito gwito kwega gwito na huko tulikusifu tukisherehekea harusi ya mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo tukiwa pale, wengine huku chini ni kusaga meno, ni kuumia, ni mateso, wanatafuta kifo hakuna. Kama yeye ni Mkristo, jiandae, sababu itakuwa hatari sana ukiwa umewachwa. Hakuna judgment itakuwa kali kama wewe kuachwa, maana you will face tribulation. Baadaye watu watapitia hali ngumu ya kimaisha, wengine wataumia. And then after 7 years Yesu anashuka na kwenda kuchukua wale remnant na anaanza utawala wa miaka 1000. Jua timing. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana Yesu alijitoa, akafa msalabani, akalipa, akatulipia gharama ili tusiingie tribulation. Ukimiss rapture utaingia tribulation. Wewe cheza na wokovu. Kaza kamba nani? Bwana asifiwe sana. Kaza kamba. Hiyo ndiyo tumaini kubwa ambao tuko nalo. Kaza kamba, wacha mchezo. Maana hatujui ni saa ngapi, hakuna mtu anajua. Hata Yesu mwenyewe alisema hajui. Wacha ule jamaa anasema anajua. Yesu alisema hata yeye hajui, ila Baba. Bwana asifiwe sana. Sasa shida, Wakristo wengi tunaishi kanisani ni njaro tu. Ni njaro tu. Tuko kanisani, tunaenda mbinguni kwa imani na hakuna mbinguni tunaenda. Yeah? Hakuna mbinguni tunaenda. Unakumbuka ile kagemu kale ka vijana nini nini, wakacheza drama, alafu shetani akatokea, kila mtu akakimbia mbio mbio wakitorokea shetani. Yule wanasemaga ashindwe, alipotokea na si shetani, walikuwa na shinda kubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini what happened baada ya hiyo? Yeah? Kijana akikimbia mbio, mama anakimbia akienda kusaidia mama, mama akafikiri ni shetani. Mwambie shetani, tafadhali, mimi unajua nakuaga upande yako tu. Mimi injaro nakuliaga hii watu. Sio hata wewe shetani ni mshuhuda. Sasa je, ni wangapi hapa leo ambao shetani pia ni mshuhuda? Kwa sababu wewe unajua una ushuhuda, hakuna mahali unaenda. Ni wangapi? Tengeneza njia yako. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Tengeneza njia yako. Bwana anataka tuenende katika njia itakayompendeza. Tukitembea katika njia itakayompendeza, hatutakosa uzima wa milele, hatutakosa rapture. Lakini tukicheza cheza, tukiona kama siku ziko mbali, tukiona kama haiwezekani, chop, shauri yako, hautasema pastor hakutuambia, na utakumbushwa siku ya birthday ya pastor. Si alikuambia? Unaweza sahau vitu vingine, lakini birthday yake si alikueleza? Yaani ni kubaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe jiandae, maana siku nzuri ni kubaya. Watu wanashtuliwa ni COVID. COVID. Sasa hii hakuna mtu anataka umuombee baraka. Watu wanataka usalama tu, asikie ako salama. Juu hata ukimwombea magari anashindwa, magari ni ya kunipeleka wapi? Na hii COVID na lockdown. Lakini ni kubaya, wapendwa, ni kubaya. Ya muhimu kama Mkristo ni kukaa sawa na Kristo. Chochote ikifanyika wewe uko salama. Tutaacha dhambi, tutaacha shida za dunia hii, tutaenda kuishi kwetu na Baba. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen. Amen. Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa kila mtu ambaye anaona ujumbe huu ya kwamba Mungu hakuna atakayeachwa. Tutayarishe Mungu maisha hii, tutembee na mienendo itakayokupendeza wewe, na utukufu ni wako, heshima ni zako. Katika jina la Yesu tunaomba atakuamini. Amen.